Kichwani.
Kichwa kipi?
Hujambo, karibu sana kwenye Kona Frag ya Travel TV. Mimi ni Mbushi Kwelasa. Tuanzie na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo imeondoka leo kuelekea nchini Jamhuri ya Kongo ambako itacheza mchezo wa kimataifa wa kufuzu kombe la dunia dhidi ya Kongo kabla ya kurejea nyumbani tarehe 9 ya mwezi Septemba ambako itacheza dhidi ya timu ya taifa ya Niger kwenye mchezo mwingine wa kuwania kufuzu kombe la dunia. Stars wanaondoka leo na tarehe 5 watacheza dhidi ya Congo Brazzaville pale Brazzaville, Congo, na kisha kurejea nyumbani tena. Tanzania wako nafasi ya pili kwenye kundi lao wakiwa nyuma ya Morocco mwenye alama 15, wao wakiwa na alama zao 9 kwenye nafasi hiyo. Kwingineko ni Ahmed Ali, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, amezua utata baada ya kauli ya Yanga kwamba wao msimu huu watapiga kwenye kichwa. Ameuliza eti ni kichwa kipi ambacho Yanga wanakwenda kukipiga.
Kwanza tarehe 16 wao wanakuwa wanapiga kichwani.
Kichwa kipi?
Ndio nadhani ndio nataka nijue kichwa kipi.
Hiki cha juu.
Amekwambia hicho.
Kocha wa zamani wa vilabu mbalimbali na mwanachama wa klabu ya soka Simba, lakini pia yupo kwenye benchi la ufundi la timu ya taifa ya Tanzania Jamhuri Kihwelo Julio, ambaye hivi karibuni alisikika kwa kauli yake kwamba Watanzania si wazalendo, badala yake wameendekeza Usimba na Uyanga. Video ama picha mjongeo imesambazwa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha pia namna ambavyo yeye amekuwa ni sehemu ya watu wanaozungumzia huo Usimba na Uyanga.
Umeona, maana nikisema watu wanaanza kusema labda Julio anasema hapana, lakini wako watu wengi ambao wameitumikia Simba wanaweza wakapata hiyo nafasi ya kwenda kuongea na wachezaji. Sisi tuko tofauti na Yanga. Yanga wanawajali wachezaji wao wa Kongo, kina Mamadou Soni, kina Mtwa, unawaona kina Lunyamila, wote ukiwa na Yanga unawakuta wanapewa basi wanakuja. Kisha sisi leo hii matusi anaenda kwa Mangungu, matusi anaenda kwa Salim Try Again. Inawezekana kweli kinachofanywa sahihi, lakini inawezekana wanachofanya sio sahihi. Mwisho wa siku, baada ya matatizo yote ambayo ya labda wanaweza kuwa nao viongozi, lakini commitment inakuja kwa wachezaji. Chukua Yanga za nyuma au Simba za nyuma. Sisi Simba tulikuwa tukiwa na matatizo tunafungwa, lakini Yanga wakiwa na matatizo wachezaji wao wakati ule kina Aswile huwafungi hata kama kuna ugomvi wa club.
Kocha kwa
Ni haya tu kwenye Kona Frag ya Travel TV. Mimi ni Mbushi Kwilasa. Asante, endelea kwa pamoja nasi.